Amina, mtu wa Mungu, naweza ukaketi sasa, naweza ukaketi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi tena ambayo ameweza kutupa katika jioni hii ya leo, lakini pia nisiache kumshukuru Baba Eliadini kwa nafasi na neno la utangulizi. Kweli nafurahi sana, unajua tunatamani tujifunze kitu ambacho kutokana na hii Pasaka yetu, tusiwe tu tunaenda bila historia tu, okay? Na alichokiongea Baba Eliadini, mimi nitachukua kitu kimoja tu, lakini historia yenyewe itaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo kila siku kwa kweli tunatamani tupate dakika chache tupate historia. Unajua Biblia saa zingine huwa tunaweza tukatingishwa huku na huku, ukaulizwa kwa nini ilikuwa hivi, hujui, hauna historia nyuma yake. Kwa kweli tumshangilie Yesu kwa ajili ya Baba Eliadini, kwa ajili ya kuweza kutufundisha. So tunaendelea na somo ambalo tulikuwa tumekwisha kulianza lenye kichwa kinachosema maswali ya kutafakari kuhusu mateso ya Bwana Yesu. Maswali ya kutafakari kuhusu mateso ya Bwana Yesu. Na leo tunataka tuangalie swali la tatu. Amina, watu wa Mungu, swali la tatu tupate kulitafakari hili swali ili Pasaka yetu ipate kuwa na thamani. Na pale mwishoni tutakuwa na maombi, tutajitahidi tupate muda mrefu sana wa kupata maombi pale mwishoni. Swali letu kama baba alivyokwishaanza kuanza kutanguliza, nataka tuangalie kwamba uko tayari kwa kiasi gani kumzalia Mungu matunda. Uko tayari kwa kiasi gani kumzalia Mungu matunda? Kama ambavyo tumekwisha kupata nafasi ya kuangalia historia ya kwamba leo Yesu alikuwa anatoka anaelekea pale Yerusalemu, na katikati ya njia akakutana na mti ambao kwa kweli alipata njaa, lakini hatuwezi kujua ni kwa nini alipata njaa kali kiasi hicho. Akaenda kwenye mti na alipoukuta ule mti hauna matunda akaulaani. Sasa naomba tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 mpaka wa 22. Mstari wa 18 mpaka wa 22. Mathayo 21 mstari wa 18 mpaka wa 22. Mstari ambayo tutaitumia sana leo na kwa ajili ya kujifunza. Tunatamani tuweze kumzalia Mungu matunda. Sema amina katika jina la Yesu. Biblia inasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, bali hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini, mtayapokea. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe sana. Sasa nataka nianze kuweka msingi kwa sababu mimi nitakaa kwenye hili neno sana la ule mti ambao Yesu aliulaani na mwisho wa siku kwa sababu ya kukosa matunda. Ndicho ambacho nasikia moyoni sana kukaa mahali hapo ili tuweze kwenda ndani kwa undani zaidi. Jambo la kwanza ambalo watu wengi sana tuna kama Wakristo saa zingine huwa tunajisahau ni kwamba tunafikiri tu maisha baada ya kuokoka ni kuishi maisha yoyote ya kawaida yale ambayo unaweza ukaishi kila siku. Tumekuwa ni watu ambao tukiokoka, tukibaki tuna jina la Yesu Kristo vizuri, tukibaki tukimtukuza Mungu, tukibaki tukifurahia maisha ya wokovu, tukibaki tukifurahia ile amani ya kwamba nilikuwa mlevi sasa hivi nimeacha, nilikuwa ninatenda dhambi sasa hivi nimeacha. Kwa hiyo unakuta hakuna kitu kingine chochote ambacho kwa kweli ambacho unakuwa unaweza ukakizalisha baada ya kuokoka. Na moja ya kitu ambacho nimejifunza sana katika kumtumikia Mungu katika muda huu mfupi sana ambao nimejaribu kuona, Mungu wetu jamani ni Mungu wa faida. Amina, watu wa Mungu, ni Mungu wa faida. Hawezi kulipa gharama kubwa sana ya Yesu kufa msalabani, halafu mwisho wa siku wewe umpokee Yesu, baada ya hapo uende mbinguni. Kwa sababu hata Yesu yeye mwenyewe ukisoma katika Yohana sura ya 17 alitamani kwa kweli Mambo yawe kwa namna hiyo kwamba ukishaokoka ufunge safari uende mbinguni. Lakini katika sala yake Yesu akasema, kwa kweli mimi ninaomba hawa watu usiwatoe duniani. Amina, watu wa Mungu. Maana yake kuna kazi kubwa sana ya wewe kufanya baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa tutakuwa tunaangalia hapa na baadhi ya matunda na changamoto za kutokuzaa matunda pia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpokea Kristo na wakifurahia yale maisha, wamekuwa wakiishi vizuri, wakibaki na vitu vingi, lakini kuna kitu ambacho wamekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya maeneo katika maisha yao yanakuwa hayasogei, hayasogei kwa kabisa. Ni kweli umeokoka, ni kweli una jina la Bwana, ni kweli una Mungu mwenye nguvu, lakini maisha yako hayasogei kwa sababu tu umekosa matunda. Kristo asifiwe. Hayasogei kabisa, hayasogei kabisa. Na sasa nataka tujaribu kuangalia hili jambo kwa pointi zifuatazo. Pointi ya kwanza ambayo nataka tuiangalie ni kwamba inasema kwamba pointi ya kwanza kabisa ambayo nataka tuiangalie ni kwamba Mungu ametupa wito maalum wa kumzalia matunda. Mungu ametupa wito maalum wa kumzalia matunda. Ni moja ya jambo ambalo lazima tulisome kibibilia na tuweze kuangalia kabisa kwamba Mungu kwa kweli ametupa wito kabisa maalum wa kumzalia matunda. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15, Yohana sura ya 15 mstari ule wa 16, Yohana 15 mstari ule wa 16, Yohana 15 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kristo asifiwe. Tunaona wazi hapa kabisa Yesu anasema, jamani, mimi ndiye niliyewachagua ninyi, lakini baada ya kuwachagua kuna jambo ambalo nimelifanya, nimewaweka. Kwa hakukuchagua tu uishi maisha yako ya kawaida, amekuchagua na kukuweka ili ufanyeje? Uzae matunda. Sasa watu wa Mungu hapa, naomba unisikilize kwa makini sana. Yesu amekuchagua yeye na akakuweka ili uzae matunda. Lakini kitu kinachonishangaza, hayo matunda ambayo anataka uyazae, anataka uyazae kwa namna ambavyo yatadumu. Kristo asifiwe. Sio umezaa matunda dakika mbili, kesho yamepotea au yameuliwa na wadudu au yamepata changamoto, hayakai. Anataka uzae matunda kwa namna ambavyo yatadumu. Nasikiliza, yakishadumu, angalia kitu kinachofuatia. Lolote muombalo kwa jina la Baba atawapa. Kristo asifiwe. Maana yake ni nini? Ule mstari wa mwisho, kile kipengele cha mwisho kinachosema chochote utakachoomba utajibiwa, kinategemea kiwango cha matunda uliozalisha. Amina, watu wa Mungu. Kama matunda uliozalisha ni machache au umezalisha matunda hayo matunda yakapuputika, hauwezi kufikia huu mstari wa lolote utakalomuomba Baba atawapa. Amina, watu wa Mungu. Nataka tuangalie, kwa sababu Yesu alifika tu akakosa matunda akalaani ule mti. Ni kitu tunaweza tukakiona ni cha kawaida tu, lakini nataka nikwambie kuanzia mwanzo kitabu cha Yohana, yeye anavyoweka watu, kuna namna anataka aone matunda katika maisha yao, na hayo matunda hataki kuyaona kwa muda mfupi tu, anataka hayo matunda yapate kudumu, kwa sababu kuna watu wanaweza wakazaa matunda lakini hayo matunda hayadumu. Kristo asifiwe. Lakini sasa nakwambia, yakiweza kudumu hayo matunda, faida yake ni kwamba chochote utakachokiomba kitajibiwa. Maana yake nini? Kama maombi yako hayajibiwi, mojawapo ya jambo la kuliangalia, sio saa zote, mojawapo ya maeneo ya kufanya tathmini ni kufanya tathmini ya aina ya matunda unayomzalia Bwana. Kwenye Biblia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikasababisha maombi yako yasijibiwe. Viko vingi sana, viko vingi sana, lakini kimojawapo ni kama unakuwa hauzai matunda mbele za Mungu.
Unapokuwa huzai matunda kwa kweli mbele za Mungu, kwa kweli Mungu anaweza kabisa asikupe hicho kitu. Nitakapokutajia matunda unaweza ukashangaa. Hivi unajua kuna watu ambao wewe unafunga na kuomba labda shilingi 10,000. Tunaenda sawa sawa, kuomba shilingi 100,000. Lakini kuna mtu anaweza tu akaomba kwa dakika 2 dakika 3, Mungu naomba milioni 10, na Mungu anajibu kwa haraka sana. Kitu gani kinatofautiana na hao? Lazima uende kuangalia huyu ana matunda gani. Amina, watu wa Mungu. Amina. Yaani kuna mtu kwa mfano akiomba milioni 10 ni sawa na kuombea wafanyakazi walioko chini yake 50. Maombi ya huyu mtu tofauti na wewe ambaye unaomba kivyako. Kristo asifiwe. Tutaangalia hayo matunda ili tuweze kuweza kujua ambapo tunayapata. Kristo asifiwe sana. Pointi ya pili ambayo nataka tuiangalie, kuna matunda ambayo yanatakiwa kuonekana maishani mwako vipindi vyote. Uiandike tu hivyo. Kuna matunda ambayo yanatakiwa kuonekana maishani mwako vipindi vyote. Vipindi vyote. Tunafahamu katika kilimo kuna vipindi kama vinne. Amina, watu wa Mungu, eh? Kuna vipindi kama vinne. Kuna kipindi cha masika, okay, kuna kipindi cha kiangazi, kuna kipindi cha kipupwe. Amina, eh? Alafu kuna kipindi cha vuli. Kwa Dodoma hatupati vipindi vyote sana, lakini kuna mikoa ambayo inapata vipindi vitatu, mingine vinne, inategemea na mikoa na mahali ambapo una. Sasa katika ulimwengu wa roho pia kuna matunda kwa kweli Yesu anatamani vipindi vyote uwe nayo. Kristo asifiwe. Yaani vipindi vyote uwe nayo hayo matunda. Ni marufuku sana kusema Bwana, unajua sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, hatuhitaji haya matunda. Hamna kitu cha namna hiyo. Hamna kitu cha namna hiyo. Na ukiyakosa, na Yesu nitakuonyesha baadhi ya matunda. Ukiyakosa hayo matunda, Yesu kwa kweli ana haki ya kusema kwa kweli wewe haukuwa mtumwa mwaminifu katika ile eneo. Anaweza akakupunguzia kitu. Na tunaona wazi kabisa kuna namna ambavyo matunda hata kama majira ya ruhusu yanaweza. Kwa mfano, kuna Biblia inasema kuna matunda ya Roho. Tunaenda sawa sawa. Matunda ya Roho. Tufungue katika kile kitabu cha Galatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Ni mstari ambao tumekuwa tukiisikia mara kwa mara. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23. Maandiko yanasema hivi: lakini tunda la Roho. Amina, watu wa Mungu. Tunda la Roho maana yake anachokitaja hapo ni matunda sasa ya Roho yanayotokana. Tunaenda sawa sawa. Anasema ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kristo asifiwe. Sasa kwenye huu mstari tunaona wazi kabisa, moja ni kama nilivyoweza kueleza, kuna matunda ambayo Mungu anategemea ayaone maisha yako nini yote. Yaani hakuna kipindi cha kusema kwamba sasa hivi niko kiangazi, sitakiwi kuwa na upendo. Tunaenda sawa sawa, sitakiwi kuwa na upendo. Sasa hivi sijui niko masika, sitakiwi kuwa na utu wema. Tunaenda sawa sawa. Matunda haya ambayo yametajwa hapa, tunda la Roho. Ukianza Amina. Ukianza kusema kwamba sasa mimi matunda yameanza kwenda kwa namna, kwa sababu haya yanaonyesha ni matunda ya Roho. Tunaenda sawa sawa. Maana yake ikitokea msimu haya matunda hayaonekani, tayari huyo Roho hayupo. Tunaenda sawa sawa. Ikitokea kwamba kuna msimu haya matunda hayaonekani, hakuna upole ndani ya maisha yako, hakuna upendo ndani ya maisha yako, hakuna kiasi ndani ya maisha yako, ni dalili ya kwamba tayari Roho ameshaondoka ndani ya moyo wako. Kwa sababu kama yupo ndani ya moyo wako muda wote, haya matunda lazima yaonekane. Kristo asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema sasa Yesu mbona amenitembelea majira ya kiangazi, halafu anakuta analalamika sijatoa matunda. Tunaenda sawa sawa, kwa sababu ni kweli mti ulitembelewa muda ambao sio majira yake.
Tunaenda sawa sawa. Mti ulitembelewa majira sio ya kutoa matunda, lakini bado Yesu alitaka matunda. Kuna muda Yesu anaweza akakutembelea wakati kuna vurugu. Kuna vurugu sana, na bado anadai matunda. Anadai matunda kabisa. Kunahitajika upendo. Anatembea pale kwenye familia, anajua kabisa hapa anakwambia nataka tunda la upendo hapa. Na ukiangalia kila dalili, kwa kweli hili tunda lingetakiwa lisiwepo sasa hivi. Liwepo tunda lingine tu, lakini hili lisiwepo. Lakini bado Yesu anadai hata kama majira hayafanani. Kristo asifiwe. Unaona kabisa kuna wakati mwingine anasema swala la uvumilivu. Tunaenda sawa sawa. Hata kama kwa kweli unaona hali hairuhusu, mazingira hayaruhusu, lakini ni kipindi ambacho Yesu kwa kweli anasema Bwana, nataka tunda la uvumilivu. Katikati ya changamoto ambayo unaipitia, bado nataka tunda la uvumilivu. Watu wa Mungu, Kristo asifiwe. Kitu gani ninachotaka nikwambie? Yapo matunda, nitakutajia mengine hapo. Yapo mengine ambayo ni season yanatokea kwa majira fulani, lakini yapo ambayo kwa kweli tunda la Roho kila wakati yale matunda anatamani akukute nayo, akukute nayo mara kwa mara. Na nikueleze wazi, asipokukuta nayo, kilichotokea kwa mtini kinaweza kikakukuta wewe. Kwa bahati mbaya Musa alikuwa Agano la Kale. Okay? Lakini nataka nikwambie hakuna kile kitu, kwa mfano anakwambia upole. Kuna kipindi kwa sababu tu Musa ya kuwa na hasira, safari yake iliishia hapo. Na aliyemkata sio wale wananchi, ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu tunda la upole, tunda la kiasi halikuonekana kwa wakati huo. Mungu analitaka kwa wakati, yeye hakuwa na hilo tunda. Kristo asifiwe. Kwa ni moja ya kitu ambacho lazima kijae ndani yako kwa wakati na kwa wakati. Lakini pointi ya tatu ambayo nataka nikuonyeshe, pointi ya tatu ambayo nataka tuiangalie mahali hapa, pointi ya tatu ambayo nataka tuiangalie, kuto kumzalia Mungu matunda kunaweza sababisha kukatwa. Nafikiri tumekwisha kuangalia mahali hapo. Yesu kuna mahali alilaani mti kabisa, ni vizuri kabisa tunaona alilaani na mti ukanyauka kabisa, ulinyauka vizuri. Lakini kuna sehemu zingine Yesu alitoa mfano kabisa, kwa kweli usipomzalia Mungu matunda unaweza ukakatwa. Kwa mfano tuangalie kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 13, Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi, Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Maandiko yanasema hivi, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Kristo asifiwe. Tunaona wazi kabisa kwamba kulikuwa na mtu ambaye analima shamba, ndo mtunza bustani. Alikuwa na bosi wake. Bosi wake aliona kabisa huu mti umekaa mahali hapa kwa kweli hauzai chochote, na bosi alikwisha amua kabisa kwa kweli huu mti ukatwe. Amina, watu wa Mungu. Aliamua kabisa ukatwe kwa sababu umekaa hapa, hamna faida yoyote, hamna kitu chochote unachoongeza kwenye familia na nini, tunaomba tu ukatwe. Lakini yule mtunza bustani akasema, kwa kweli ninaomba unipe mwaka huu tu nijaribu kufanya jitihada zingine, nijaribu kupalilia, nijaribu kuwekea samadi, nijaribu kuweka vitu mbalimbali. Alafu ukizaa, kama ukizaa utakuwa ni hongera, usipozaa hata mtunza bustani naye akanyosha mikono kwamba kama hujazaa sasa, kwa kweli kuna namna ambavyo hatuwezi kwenda zaidi ya hapa. Kristo asifiwe. Kitu gani ninachotaka nikueleze ni kwamba kuna namna ambavyo katika maisha yako nitakapokutajia matunda, kuna namna ambavyo Mungu huwa anategemea uzae, na yeye anakuwa mvumilivu, anavumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano. Baadaye anafikiria sasa, huu mti ni bora uondolewe tu, sababu hamna kitu chochote unachozalisha.
Lakini unapokuta akiwaza kuondoa, unakuta kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Kuna watu unaweza kuomba, unaweza kukuta labda familia inaomba kwa ajili yako, au wachungaji au kanisa inaomba kwa ajili yako, pamoja na kwamba unafanya vurugu tu mjini na maisha yanaenda, lakini unaweza kukuta kuna watu wanaomba tu kwa ajili yako. Sasa huu mti ungetakiwa sana umshukuru sana yule mtunza bustani, kwa sababu aliupa nafasi ya kuongeza nini? Mwaka mmoja, kwa sababu tayari yule bwana shamba, yule mwenye shamba alikuwa ameshakata tamaa kwa ajili ya huo mti. Na wapo watu kabisa, nataka nikueleze, kuna watu kwa kweli Mungu kwa kweli amekwisha kata tamaa kwa ajili yao. Kilichobaki hapa ni maombi tu ya watumishi wa Mungu. Mungu anapowaombea, anapowaombea vile wanapofanya majukumu kanisani, kwa Mungu anakaa na wafikiria tu kwa kuendelea kuwapa extension ya muda, lakini kwa kweli anakuwa amekata tamaa. Na hii mara nyingi sana inatokea sana hasa kwa wenye vipawa. Nitakapoangalia hapa kwa mfano, unajua vipawa vinatofautiana Na tunadaiwa na Mungu tofauti. Kristo asifiwe. Kwa mfano, mwenye kipawa cha uinjilisti anadaiwa na Mungu kitu tofauti sana. Mwenye huduma ya ualimu naye kuna vitu ambavyo Mungu anamdai. Tunaenda sawa sawa, eh? Mwenye huduma ya kichungaji kwa kweli anadaiwa vitu vingi, tena wachungaji wanadaiwa sana tu, wanadaiwa vitu vingi sana. Okay? Wenye huduma za mitume, manabii nao wana vitu vyao wanavyodaiwa. Wenye huduma za uimbaji, unaweza ukawa mwimbaji lakini una uinjilisti ndani yako, kuna namna Mungu anavyodai. Mojawapo ya kitu ambacho huwa watu Mungu anaweza akadai, ambacho unaweza usikione sana kwa walimu, lakini kwa wainjilisti unaweza ukakiona. Anaweza akaulizwa swali moja tu vizuri, mkutano umeokoka watu wangapi? Kwa mwinjilisti anaulizwa swali hilo kwa nguvu sana, hata kama ametenda vitu vingine. Tunaenda sawa sawa, lakini hii ndio tunda ambalo kwa kweli wewe unadaiwa. Kristo asifiwe. Kwa kweli wewe unadaiwa. Miaka ya nyuma nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja ambaye ana huduma ya walimu. Alikuwa pale Moshi, alifanya semina yake vizuri sana. Semina ikaenda vizuri. Sasa unajua saa zingine upako unachangamka. Siku hiyo akaamua tu kutokufundisha. Amina, watu wa Mungu. Akaombea wagonjwa kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12:30. Muda wa kufunga akafunga. Basi tunajua tu mambo ya kiroho, unaweza ukasingizia Roho Bwana alimuongoza. Sasa yeye ana huduma ya ualimu. Tunaenda sawa sawa. Aliporudi hotelini akajisikia huzuni sana. Na ile huzuni ilienda mpaka kwenye timu yake ya waimbaji. Sasa mbona leo nimeombea hadi vichaa wamepona, alafu sina raha moyoni? Kristo asifiwe. Nimeombea mpaka wagonjwa wamepona, mbona sina raha moyoni? Baadaye Roho Mtakatifu akamweleza kwamba mimi leo nilitaka ufundishe. Ni kweli wamepona kwa ajili ya jina langu, lakini kwako wewe nataka nini? Kufundisha. Ndilo fundisho, ndicho kitu cha msingi. Kristo asifiwe. Kwa ni kitu lazima ukijue katika huduma yako, kwa sababu hatufanani matunda. Amina. Yesu anavyodai matunda kwa mtumishi huyu ni tofauti na anavyodai kwa mtumishi mwingine. Lazima ujue kwamba hivi mimi kwangu Yesu anadai matunda gani? Kristo asifiwe. Kwa sababu asipo akiyakosa hayo matunda, kinachotokea ni nini? Kama ni kile kipawa chako akizalisha yale matunda ambayo anayataka, anakunyang'anya. Anakunyang'anya. Anakunyang'anya kabisa. Anaweka kwa watu wengine. Anaweka kwa watu wengine. Nafahamu mtu mmoja naye ambaye alikuwa anatamani sana kuwa anahubiri, anatamani sana kuwa anahubiri, lakini Mungu akamwambia hapana, wewe usubiri. Wewe kafanye kazi, peleka watumishi kwenda kuhubiri kwenye mikutano. Wale watumishi wote unaona wanaenda kwenye mikutano ya Injili, hasa ile mikutano ya Injili hasa kule vijijini kabisa. Unajua kule ni shughuli kule unaenda kabisa, unapambana kweli kweli. Hakikisha mikutano yao unaigharamia. Unagharamia. Na yule mama alikuwa anafanya kwa uaminifu sana. Anafanya kwa uaminifu sana kwenye hilo eneo. Anafanya kwa uaminifu sana. Basi siku moja akaona, kwa nini na mimi nisianze kuhubiri? Kama naweza kusapoti watumishi, na mimi basi naweza nikaanza kuhubiri. Akaandaa mkutano na akajiweka yeye ni mhubiri. Kristo asifiwe. Ninachotaka nikueleze, alienda, alirudi akalazwa ICU. Kwa sababu si umekanyaga nia ambayo si ya kwako. Yeah. Lakini Mungu akamwambia, ni kweli umefanya kazi yangu, lakini haya matunda mimi siyataki kwako. Okay? Yaani kuna mtu kwa kweli Mungu anamdai wewe, nenda kafanye kazi ya kuhubiri vijijini.
Lakini wewe na kudai matunda ya kuwapeleka hao wafanye kazi nini vijijini. Kwa lazima ujue Mungu kwangu anataka matunda gani. Akiyakosa atakukata. Na kwa kukata kwa jinsi ya Mungu sio lazima akukate tu, anaweza akakukata, nitakuja kuonyesha hapo baadaye, anaweza akahamisha kile kipawa ambacho unacho, yale matunda ambayo umeyazalisha, akaenda akampa mtu mwingine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Pointi ya nne ambayo nataka tuiangalie, sasa ni kwamba baadhi ya matunda ambayo Mungu anataka umzalie, baadhi ya matunda ambayo Mungu anataka umzalie. Tuiangalie hayo matunda ambayo kwa kweli tunatamani Mungu anatamani uweze kumzalia. Tunda la kwanza ambalo tumekwisha kulisoma ni tunda la Roho, linapatikana katika Galatia 5:22 mpaka 23. Tunda la Roho, Galatia 5:22 mpaka 23, kama tulivyokwisha kusoma hapo awali ya kwamba lakini na tunda la Roho tukayasoma kwamba ni utu wema, upendo, uvumilivu, kiasi na mambo mengine yatokanayo na hayo. Lakini kitu kimoja cha msingi ambacho nataka kukusisitiza, tunda la Roho halina msimu, halina kusema leo nipo kwenye mudi sijisikii vizuri. Hili ni tunda ambalo kila wakati Yesu anataka kuliona katika maisha yako. Amina, watu wa Mungu, anataka kuliona katika maisha yako. Asipoliona linaweza likaleta changamoto nyingine. Lakini tunda lingine ambalo tunaliona mahali hapa ni matunda ya toba. Aina nyingine ya matunda ni matunda ya toba. Nataka tusome mstari wa Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mathayo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Wa 8 mpaka wa 10. Mathayo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Matunda ya toba. Maandiko yanasema hivi: basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahim watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kristo asifiwe. Tunaona kabisa mstari wa 10 unaeleza wazi kabisa kwamba kuna mti unaweza ukakatwa kama haujazaa matunda ambayo yametajwa kwenye mstari wa 8. Mstari wa 8 unasemaje? Mstari wa 8 unasema matunda yanayotakiwa ni matunda ya toba. Kuishi maisha ya toba, kuishi maisha ya unyenyekevu. Kristo asifiwe. Kuishi maisha ya kuacha dhambi na kujikana na kumwomba Mungu msamaha mara kwa mara, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo unazipitia, Mungu anatamani kuona hayo matunda. Lakini matunda mengine ambayo nataka tuyaone mahali hapa ni matunda ya kazi. Matunda ya kazi. Hapa ndipo nataka tuweke vizuri sana mahali hapa. Matunda ya kazi. Matunda ya kazi. Wafilipi sura ile ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 22. Matunda ya kazi nayo Mungu kwa kweli anatamani ayaone kwa ukubwa sana katika maisha yako. Wafilipi 1:22, maandiko yanasema kitu cha ajabu mahali hapa. Yanasema hivi, tukianzia kuanzia ule mstari wa 21 na 22, nasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi ninalolichagua silitambui. Kristo asifiwe. Kitu ambacho tunakiona, Paulo anajaribu kusema kwamba mimi kwa kweli najua nikifa ni furaha, ni kwenda mbinguni, lakini kwa sababu ya kazi ambayo niko nayo nimebakishwa kuendelea kuishi. Kristo asifiwe. Naomba upate picha ya mahali hapa. Maana yake nini? Kama huna matunda ya kazi, mbinguni wanaona ni bora uende ukapumzike tu. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Kama hakuna matunda ya kazi katika maisha yako, mbinguni wanasema kwa kweli ni bora ukapumzike. Na nataka nikwambie kazi anayozungumzia hapa, upanue moyo wako, usifikirie tu ni kazi ya kumtumikia Mungu, ni kazi yoyote ile ambayo inaujenga ufalme wako. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini mambo yako yanavyoenda ndipo kanisa linazidi kukua. Tunaenda sawa sawa. Unaweza ukawa upo ofisini, jinsi unavyofanikiwa ofisini ndipo ambapo unapozidi kufanyaje, kanisa linapozidi kufanyaje, watu wa Mungu kukua. Kwa anachotaka kwambia, kama hakuna kazi yoyote ile unayoifanya, wewe ni umekosa matunda.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Na ndicho Paulo anachojaribu kusema. Ukisoma kwa mfano katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 40. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 40. Maandiko yanasema wazi kabisa, kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Yule mtumishi akafariki bahati mbaya. Alipofariki watu wakamfuata Petro, lakini walipomfuata Petro walikuwa wamebeba kazi ambazo alikuwa anafanya Dorcas. Wakawa wanabeba vitambaa, wanabeba vitu ambavyo wanavifanya. Na mwisho wa siku tunaona kwa sababu Petro alipoangalia vile vitu, alipoangalia ile kazi, akaenda akamsihi Mungu. Mwisho wa siku Dorcas akafufuka. Kristo asifiwe. Hivi unajua kama kuna kazi ambayo unaifanya na Mungu anafaidika na hiyo kazi, kuna namna Mungu anaweza akakulinda na mabaya kwa sababu tu ya kazi ambayo unaifanya. Kristo asifiwe. Kwa sababu tu upo ofisi fulani, umekaa mahali pale, na Mungu anajua kwa wewe kukaa hapo, makanisa yatapata viwanja kwenye mji, makanisa yatapata viwanja kwa ajili ya vitega uchumi. Mungu anaweza akakulinda sana. Tunaona hapa Mungu alimwokoa Dorcas na roho ya nini? Ya mauti, kwa sababu ya kazi. Kristo asifiwe. Kwa hiyo Yesu akija akikuta hauna kazi, alifanyaje kwa mtini? Alikwenda na mti, hauna kitu cha kufanya hapa, ni bora ukae huko mbinguni tu. Tunaenda sawa sawa. Kwa Yesu anachotegemea ni kwamba kila msharika, kila mtu aliyeko mahali hapa awe na jukumu la kufanya kazi yake maalum ya mikono. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Nataka nikueleze kitu kimoja katika muda mfupi ambao nimejifunza kwenye swala hili la tunda la kazi. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka 12 mstari wa 48, Luka 12 mstari wa 48, maandiko yanasema hivi: yeye aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa nini? Vingi. Na yule aliyepewa vichache kwa huyo vitatakwa nini? Vichache. Ndugu zangu, kadri Mungu anavyozidi kukutumia, kuna namna anaongeza vitu vingi kwako. Kuna watu pamoja na kwamba Mungu amekuita kuwa mtumishi, amekuita kuwa mwimba kwaya, amekuita kuwa mtu wa namna fulani, lakini bado alikupa na jukumu la kufanya kazi nyingine ya kawaida. Naomba hapo unisikilize sana kwa makini sana, hichi kitu kitusaidie sana, hasa kwa wale ambao Mungu atawaita baadaye kwenye utumishi. Kwenye utumishi, moja ya kitu ambacho ninasisitiza sana ni kujua kwamba utumishi wako wewe ukoje. Amina, watu wa Mungu. Sio wote wameitwa kuwa watumishi wa full time minister, yani watumishi ambao muda wao wote watautumia madhabahuni. Amina, watu wa Mungu. Naomba hicho sana ukidake. Naomba sana ukidake. Sina nafasi ningekuonyesha mistari ya kwenye Biblia. Mistari ya kwenye Biblia inapendekeza watumishi ambao wanaweza kuwa full time minister, watumishi ambao wanakaa muda wote madhabahuni. Biblia imeshapendekeza kabisa ni watumishi ambao wapo kwenye huduma za kikuhani. Tunaenda sawa sawa? Maana yake wapo kwenye huduma za kichungaji zaidi. Hao Mungu amependekeza kabisa, wanaweza kabisa, wakipenda kabisa wanaweza. Lakini ukifuatilia huduma zingine zote, zifuatilie vizuri huduma zingine zote, kuanzia manabii, mitume, ukienda kwa wainjilisti, ukienda kwa walimu, utakuja kugundua pamoja na kwamba walikuwa wanafanya kitu fulani, walikuwa wanafanya na kazi nyingine. Kristo asifiwe. Walikuwa wanafanya na kazi nyingine, watu wa Mungu. Naomba ujitahidi sana udaki, hata kama baadaye Mungu atakuita kwenye utumishi, usije ukasahau hichi kitu. Kwa sababu moja ya kitu nimekueleza wazi, kuna maombi hayatojibiwa kwa sababu tu huna tunda la kazi. Amina, watu wa Mungu. Sasa kwa mfano ukimsoma Yesu yeye mwenyewe, Yesu anaanza huduma akiwa na miaka 30. Ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, anaanza huduma akiwa na miaka 30, tayari amejenga nyumba yake. Tunaenda sawa sawa, sio ya mkopo, sio ya kurithi. Tunaenda sawa sawa, amejenga nyumba na amejenga kwa kama nani? Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa seremala. Maana yake alikuwa anafanya kazi za nini? Za kiseremala. Baada ya hapo Akaanza kazi ya Mungu. Tunaenda sawa sawa? Haina maana kwamba usubiri mpaka ujenge, unaweza ukatumia muda mrefu, lakini nachotaka ni kwamba nachotaka kuonyesha kwamba Yesu naye kuna kitu alikuwa anakifanya kabla hajaanza huduma. Kristo asifiwe. Ukienda ukamsoma Paulo, ukimsoma Paulo nafikiri kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 18, Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 3, Matendo ya Mitume sura ya 18, alikuwa ni mtume kabisa, alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni mwinjilisti. Lakini kwa kweli pamoja na kufanya huduma zote hizo, bado Mungu akaweka ndani yake kuwa ni fundi wa kushona nini? Mahema. Alikuwa ni fundi wa kazi za mikono. Tunaona katika muda mwingine alikuwa anafanya kazi za mikono kabisa. Na katika huu mstari ule Matendo 18 mstari wa 3 umeandika kitu cha ajabu sana hapo, watu wa Mungu, kwamba kwa ajili ili nisiwalemee nililazimika kufanya kazi za mikono, halafu nikawa nikikesha Sabato kuhudumu. Huu mstari una kitu cha ajabu sana. Paulo baada ya kuona anahubiri anahubiri anahubiri, akasema ili nisiwalemee, kitu cha kwanza alichofanya alipunguza siku. Akasema nitakuwa nahubiri Jumapili tu, alafu hizi siku zingine nitafanya kazi. Kazi aliyokuwa anafanya kushona hema. Anashona hema, anapiga dili, anafanya biashara, mambo yanaenda. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Nataka nikufungue moyo wako kabisa, kwa sababu Mungu kuna namna anaweza akakuita. Kuna namna anaweza kuita. Hili mara nyingi huwa nalisema sana kwa sababu maisha ya sisi watumishi yako tofauti. Okay? Na yanaishi kwa namna ambayo huwezi kuyaelewa. Okay? Mimi najaribu kumtazama mtumishi kama Elia. Unaweza ukamfurahia, lakini ukimtazama katika maisha ya kifamilia, nataka nikwambie familia yake inaweza ikawa haina raha na utumishi wake kabisa, kwa sababu wewe unafunga mvua. Mvua ni kweli hainyeshi, mpaka familia yako haili, lakini wewe unakula kwa sababu Mungu anatunza watumishi wake. Sijui unapata picha. Mungu ataleta kunguru, na kunguru haleti chakula cha mke na watoto, analeta chakula cha mtumishi mmoja tu. Unafikiri hiyo familia itaendelea kumpenda Mungu? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Kwa kuna namna ambavyo watumishi wana maisha tofauti. Ndio maana saa zingine tunalazimika sana. Ndio maana sasa hivi ukienda maeneo mengi watumishi wanafundishwa kufanya na shughuli zingine, kwa sababu Mungu anaweza akafanya, anapomtumia mtumishi ni tofauti sana na anapomtunza ni tofauti sana. Tunaenda sawa sawa. Lakini watu wengine saa zingine sio wote wameitwa. Kristo asifiwe. Aliyeitwa ni Elia tu. Unaona? Kijito kimekauka, Elia anaenda tu kwa mama mjane, anakaa miaka 3. Una familia, una wa mashangazi, una wajomba. Hawa watu nakuhakikishia, inawezekana Biblia haisemi, lakini nataka nikuhakikishie ni watu wa kwanza kabisa walilaumu utumishi wa huyu mtu. Walilaumu kabisa huu utumishi. Tusione tu mfalme alikuwa analalamika, lakini walilaumu kwa sababu na wao nao walipata nini? Shida. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa ndio maana lazima sasa katika utumishi tufunguke kabisa, tupate huu moyo kwamba kuna muda Mungu anaweza akatutumia katika viwango vikubwa sana, lakini tusiogope kuwa na mashamba. Amina, watu wa Mungu. Tusiogope kuwa na mifugo. Paulo anatuonyesha wazi kabisa mahali hapo. Tusiogope kuwa na vitu mbalimbali, kwa sababu ndivyo vitu vitakavyotusaidia. Na nikueleze kitu kimoja. Ukikuta kwa mfano mtumishi ambaye amekaa kwenye huduma kwa mfano labda za kibiashara, hata ukimpelekea swala la kibiashara lina tatizo. Pamoja na maombi, lazima pia pawe na neno la hekima. Neno la hekima linaweza nikamwambia, bwana, kodi hizi za TRA pia kuna namna ya ulipaji. Hiyo lazima unaipata kwa kufanyeje? Experience, kwa kujifunza. Lazima na yeye kuna mahali alijifunza hicho kitu. Kwa sababu haitoshi tu kuwekewa mikono tu na kuombewa, lazima pia akupe neno la nini? La hekima, la kuvuka mahali hapo. Bwana, tunaombea shamba lako lizae vizuri, lakini pia anatakiwa kuambia ni mbegu ipi bora. Tunaenda sawa sawa? Ni mbegu ipi bora? Maana yake lazima naye awe na experience kwenye hilo eneo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo mojawapo, Mungu anaposema matunda ya kazi upanue, upanue. Kama amekupa vingi, mtu wa Mungu, kama amekupa vingi unadaiwa vile vile. Tunaenda sawa sawa? Kama amekupa utumishi wa madhabahuni atakudai, na kama amekupa utumishi wa huku kwingine atakudai. Asubuhi nilipokea simu pale kazini, kaambia, akanipigia simu yule bosi, nilikuwa mahali pale, akaniambia sasa, Alon, tunajua umetoka lakini nataka ufanye hii kazi. Kaambia lakini si umenipa ruhusa? Sema Nafahamu tumekupa ruhusa. Sasa yule bosi wangu ni padri, anakwambia si umepewa vingi bwana, nataka na hii kazi nimekutumia email, naitaka saa 12 jioni. Msikize, yeye anachojua umepewa vingi. Kwa mimi ninadai vingi. Ni kweli tumekupa ruhusa, umeenda huko umefanya kazi nyingine ya Bwana, lakini na kazi zetu lazima ziende. Nataka nikwambie nimeifanya kabla sijaja, nimeshaituma. Kristo asifiwe. Siwezi kusema kwamba kwa sababu ya kwamba kwa sababu unajua nipo kwenye kazi ya Mungu. Hapana, yule ananidai na anajua kabisa wewe umeenda na tumekupa ruhusa, lakini bado tunakudai. Kristo asifiwe. Kwa hicho ni kiingie ndani ya moyo wako, kiingie ndani ya moyo wako ili uweze kufanya kazi ya kwenda kufanya kitu ambacho. Na nataka nikueleze kitu kimoja. Kama Mungu amekupa vitu vingi, eneo ambalo hauzai huwa analihamisha, anampelekea mtu mwingine. Kama amekupa utumishi wa madhabahuni, amekupa na kilimo, amekupa na biashara ya kufanya, ukaamua tu kusema mimi nitadili tu na madhabahuni, alafu kwenye biashara na kilimo niachane nako, ile neema yako iliyopo kwenye eneo la biashara na kilimo ataiondoa kwako, ataipeleka mahali pengine. Ndivyo Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 mstari wa 29. Labda tuusome huu mstari. Nataka kusoma kwa kisha, naomba tuusome. Mathayo sura ya 25. Ni sura ambayo tumekuwa tukiifahamu. Mathayo 25, 29 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi: maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kunakokuwa kilio na kusaga meno na kusaga meno. Kristo asifiwe. Ukisoma hapa kuanzia mwanzo, ilikuwa ni ile story ya talanta. Kuna mmoja alikuwa na talanta 5, mwingine talanta 3, mwingine talanta 1. Tunaenda sawa sawa. Lakini yule wa talanta 1 yeye akaamua kuifukia. Lakini ninachotaka uangalie, hawa watu walipewa talanta kwa kadiri ya uwezo walio nao. Maana yake mtoaji talanta anapomtazama mtu anajua kabisa huyu anaweza kuimba kwaya na anaweza kufanya kazi serikalini. Huyu anaweza kuwa mhubiri na anaweza kulima na anaweza akafanya na biashara. Huyo ni mtoaji talanta. Huyu kwa kweli hacha tu nimpe kieneo kimoja, ndo akapewa talanta yake moja. Kristo asifiwe. Sasa naomba uangalie kwa makini. Kama wewe umepewa talanta 5 ukaamua kuzalisha talanta 2, utapata faida ya talanta ngapi? 2. Lakini kiukweli Mungu alitaka kwako talanta ngapi? 5. Kristo asifiwe. Alitaka talanta 5. Lakini wewe kwa sababu umeona tu uvivu, umeamua kuacha vitu vingine, umeamua kutumia zile talanta 2. Atakupa 2 na utapata faida ya talanta 2. Lakini ukiamua kuacha kabisa kama huyu mwingine, maandiko yanasema hata kile kidogo alichonacho alinyang'anywa, anaenda kupewa mtu mwingine. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna watu wanakuja wanafanya huduma vizuri, wanaanza kufanya huduma, alafu ghafla kwa sababu hawazalishi matunda yanayotakiwa, ghafla vile vitu vinaanza kupotea. Sasa hujawahi kuona kuna mtu anaimba sana, alafu ghafla kile kipawa kinaondoka, alafu kinaenda kwa mtu mwingine ambaye hata sio mwimbaji, kinaenda kwa mtu mwingine hata ambaye sio mwimbaji, kwa sababu Mungu ndicho kilichofanyika. Wakasema mnyang'anyeni yule mwenye talanta 1, alafu mpeni yule aliyekuwa na talanta 10. Tena sawa sawa. Huyu hakuwa na wazo la kupokea, haelewi ni kitu gani kimetokea kwamba kuna mtu kanyang'anywa huko. Yeye anashangaa tu ameletewa kitu kingine. Bwana, endelea kutunza hichi kitu. Kristo asifiwe. Hivi unajua kuna kuku ananyang'anywa mayai na hashtuki. Unajua na kuku wa namna hiyo? Yaani hashtuki kwamba ameshaibiwa mayai yamepelekwa kwa kuku mwingine anaenda kuyatamia. Yeye hashtuki. Yuko comfortable, anaendelea tu kuzunguka kwenye banda, lakini yule mfugaji wa kuku anagundua kwamba huyu kuku nikiendelea kumpa haya mayai anayadonoa au anayaharibu, wala hana muda wa kutosha wa kuyatamia. Kwa hiyo unayachukua yale yale mayai unapeleka kwa kuku mwingine ambaye ana nini, anayatamia vizuri. Sikiliza, vifaranga vikizaliwa, aliyetotoa vifaranga ndiye mama. Yule atabaki tu, ninatagaga mayai lakini sipati watoto. Haelewi yanaenda wapi.
Kumbe ananyang'anywa, anapelekewa mtu mwingine. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Sasa naomba tumalizie kwa kitu hichi kimoja. Tunda lingine ambalo linaweza likapatikana ni matunda ya haki. Matunda ya haki wa Filipi 1 mstari wa 11. Utaenda kupata nafasi ya kusoma matunda ya haki. Ni matunda ambayo pia yanahitajika sana katika maisha. Naomba tuiangalie pointi ya 4 ili tuweze kufanya nafasi kidogo, tuweze kupata muda wa kutosha mahali hapa. Kutokumzalia Mungu matunda kunaweza sababisha usijibiwe maombi yako. Kutokumzalia Mungu matunda kunaweza sababisha usijibiwe maombi yako. Na tumeshasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16, maandiko yanasema kabisa, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua na nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kudumu, ili lolote muombalo Bwana lipate kujibiwa. Kristo asifiwe. Maana yake haya matunda nimekutajia tu baadhi kwa haraka haraka hapa, unapoyakosa yanaweza yakasababisha baadhi ya maombi yako yasijibiwe. Tunaenda sawa sawa? Ngoja nikueleze hichi kitu. Natamani sana kwenye utumishi, kwa sababu baba watumishi wanaitwa wengi sana. Sasa tusipoweka huu msingi, watu wanakuja baadaye kuumia. Nimekueleza mtumishi ambaye Mungu amemuita full time, tunaenda sawa sawa, ameuita kwamba muda wake wote yeye akae madhabahuni kumtumikia Mungu. Yeye akimwomba Mungu fedha, naomba uangalie kinachotokea. Mara nyingi sana Mungu ni rahisi sana kugusa washarika, kugusa mtu, akagusa tu mioyo usiku na mchana, akamfuata akamwambia, mtumishi, na sadaka yako imeenda. Lakini kama wewe haujaitwa kwa namna hiyo, unaweza ukashangaa hiyo miujiza ukawa unaisikiaga kwa wenzako tu, na wewe ni mtumishi pia. Tunaenda sawa sawa? Mbona na mimi ni mtumishi, lakini mbona si hamna watu wanaguswa kuleta sadaka? Wito wako wewe unapomwomba Mungu fedha, anaenda anafuatilia biashara yako ilipo, anaongeza wateja kwa kasi. Tunaenda sawa sawa? Anaenda kufuatilia mashamba yako, labda kunatokea kuna changamoto, anahakikisha shamba lako analilinda, kwa sababu ndilo mkondo wako wewe wa fedha unapopita. Lakini kwa huyu ambaye ni full time, yeye yuko tayari. Hujawahi kuona kabisa watu wengine wanapanda, hujawahi kuona mtu anapanda hadi kwenye basi hajavaa hata kola, hajavaa hata msalaba, lakini unajisikia tu kumpa sadaka. Ukimpa ndo unagundua kumbe ni mchungaji. Kristo asifiwe. Ule utumishi ulio juu yake unavuta. Sasa na wewe unaweza ukawa mtumishi. Wewe utumishi utahubiri, lakini unavuta fedha yako iingilie kwenye nini? Biashara. Kristo asifiwe. Kwa hiyo wewe ukimwomba Mungu, na kama Mungu amekupa utumishi wa kufanya kazi na kitu kingine, ukawa umeconcentrate tu na eneo moja, utajikuta maombi yako ya fedha hayajibiwi. Kwa sababu fedha nyingi Mungu ameamuru labda ipitie kwenye kilimo, ipitie kwenye biashara, lakini huo mkondo huo umeufunga. Umeng'ang'ana kufanya kazi as a full time minister. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa ni kitu ambacho lazima upate kwamba kuna vitu ambavyo ukivikosa unavifanya. Unapokuwa unakosa kazi, kuna baadhi ya maeneo nataka nikuonyeshe wazi kabisa maombi yako hayatajibiwa. Hayatajibiwa kwa msingi kabisa. Unapokosa yale matunda ya Roho, kuna namna ambavyo kwa kweli vitu havito enenda kama ambavyo umekusudia. Unaweza ukamwomba Mungu sana kwa juhudi, ukamwomba Mungu sana kwa juhudi, lakini bado ukakuta kwamba kuna vitu ambavyo haviendi. Nataka katika jioni hii ya leo tumemwona Mungu sana na tumejifunza kuhusu swala la jinsi ambavyo Yesu alienda kwenye mti na kwa kweli akakosa matunda. Nimejaribu kukupanulia moyo wako usione tu ni matunda ambayo unaweza ukauonea ule mtini huruma, ukasema lakini amependelea, amekuja majira sio yake. Nachotaka nikwambie kwenye swala la kumtumikia Mungu, kwenye swala la matunda, lazima ufahamu kuna matunda ambayo yana majira na kuna ambayo Mungu anataka mwaka mzima wa nchi hayo matunda uwe nayo. Lakini pia kuna matunda mengine unapoyakosa kama mwamini wa Kristo, kuna vitu Yesu hawezi kukupa. Kuna namna ambavyo Mungu hawezi kukupa sauti katika mji. Kristo asifiwe. Kuna namna ambavyo hawezi kukupa sauti katika mji, na anapokuwa hawezi kukupa sauti katika mji inakuwa ni changamoto, na kuna vitu ambavyo huwezi kwenda kuona. Sasa katika dakika hizi chache nataka tuende mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya jambo moja, jambo la uchumi. Amina, watu wa Mungu.
Hili ni jambo nasikia sana kuliombea sana kwenye kanisa. Kwanza tuombee kama tuna vijana au kama ni wewe mwenyewe, watu kupata kazi zinazowaingizia kipato. Yaani hicho ni kitu ambacho watu wa Mungu tunahitaji kumwomba Mungu kwa bidii sana. Amina, watu wa Mungu, tunahitaji kumwomba Mungu kwa bidii sana, kwa sababu ni mojawapo ya matunda ambayo ukiyakosa kuna vitu Mungu hawezi kukujibu. Kuna vitu Mungu kabisa, nataka nikueleze wazi, hawezi kukujibu. Kuna baadhi ya maagano hawezi kuingia na watu kama hana uhakika na kiwango cha fedha ulichonacho. Unaweza ukafikiri ni utani, lakini nataka nikuhakikishie kuhusu swala la ufalme wa duniani. Mimi najaribu kufikiria kwa nini, kwa mfano tuanze kwa mfano na Yusufu. Kwa nini ndoto ilibidi apewe Farao? Tunaenda sawa sawa. Maana yake pamoja na kwamba Farao hamjui Mungu, lakini ana nguvu ya kuifanyia kazi. Tunaenda sawa sawa. Ana nguvu ya kuifanyia kazi. Angeweza akapewa mtu mwingine, lakini hana hiyo nguvu. Wengine utakuta tu unapewa ndoto, unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa. Sisemi kwamba ni vibaya, ni ndoto nzuri kabisa, amina watu wa Mungu. Lakini zile ndoto ambazo zinabadilisha jamii, zinabadilisha nchi, unakuta anapewa mtu ambaye ana nguvu ya kuifanyia kazi. Ukienda hivyo kwa Nebukadreza, Nebukadreza naye aliota vipindi, na ni mistari yake tunaisoma mpaka kipindi hichi. Aliota kuanzia mfalme wa kwanza, kuanzia Alexander the Great, wafalme wote mpaka Yesu Kristo na mpaka jinsi ufalme wake utakavyoisha. Ameota yeye. Lakini kwa nini hakuoteshwa mtu mwingine yoyote? Akaoteshwa mtu mwenye nguvu ya kiuchumi. Kuna vitu ambavyo ni ngumu sana Mungu kumwamini mtu anapokuwa hana nguvu ya kutosha ya kiuchumi. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kiuchumi. Sema amina katika jina la Yesu. Hii itatusaidia sana, itatusaidia sana, itatusaidia sana. Na lazima tufahamu hichi kitu, watu wa Mungu. Unapopata kazi, usifikiri umepata kazi tu kwa ajili yako. Ni kweli umepata kazi itabadilisha uchumi wako, lakini fahamu inatakiwa ibadilishe jamii yako. Lakini usisahau inatakiwa ibadilishe mwili wa Kristo, ibadilishe kanisa. Amina, watu wa Mungu, umwadilishe mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mpana saa zingine kuliko kanisa pia, lakini uweze usikae kwenye nafasi ukasahau hivi vitu. Mungu hawezi kukuweka mahali, hasa katika hizi siku za mwisho. Nataka niwaambie watu wanapata kazi maeneo ambayo hukutegemea, na Mungu anawaweka makusudi kabisa. Kuna mahali anawaweka kwa ajili ya kutetea ajenda fulani isije ikapita kirahisi. Amina, watu wa Mungu. Kuna maeneo ambapo ni ngumu sana kwa kanisa kupata ardhi. Kuna maeneo ambayo ni ngumu sana kwa kanisa kujenga jengo lake, lakini Mungu anawapeleka watu wake mahali hapo ambao wao wanaweza wasio wachungaji kwanza, lakini wao wanaanza kuwaza hivi, hapa hatuwezi kujenga kanisa fulani. Wakianza kuwaza, wakipata yale mawazo wakanunua eneo hapo, baadaye mchungaji atakuja baadaye. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Naomba tusimame sasa kwa miguu yetu sasa. Tusimame.